Kitu ambacho kwamba hivi sasa kiko mbeleni ni maandamano mengine ambayo kwamba yanatarajiwa kufanywa. Ni haki ya kikatiba na ni sauti ya wananchi, lakini ni lazima yawe ya amani. Tumeshuhudia katika maandamano haya wahalifu, wakora, waizi wameweza kutumia haya maandamano kuzuia watu kusafiri, kufanya biashara, kuuana, nyumba kutiwa moto na kadhalika. Ombi letu, twataka amani idumu katika taifa letu la Kenya, na ikiwa wanaweza Gen Z kupeleka maoni yao na kukaribishwa na rais na kumwambia maneno wanayotaka, na ikiwa hawataweza kwa sababu wahalifu wamekuwa na nguvu, wamewashinda na kuweza kufanya uhalifu ndani ya maandamano, tungeomba ikiwezekana, ili kuepuka maafa, wakiweza kuondosha maandamano kwa ajili tu jambo moja, kuepukana na maafa na madhara yanayotokea. Wao ni vijana wetu, wanapokwenda barabarani, kila mzazi roho mkononi, presha juu, sukari juu, watu hawalali, wanangojea kuona watoto wao watarudi salama ama watarudi viwete ama itakaorudi ni maiti. Kwa hivyo sisi ombi letu, kwa kuwa wakora wamekuwa wamevamia haya maandamano, twaomba NG Gen Z wakiweza kusimamisha itakuwa jambo la busara, na kama wataendelea na maandamano, ihakikishwe hakuna mambo ya uhalifu wowote ambao kwamba utatokea, ambao kwamba utaleta madhara kwa Wakenya.
Mwito wetu kwa hao vijana na wale ambao wako nyuma yao, hata wawe nani, waacheni kuvuruga nchi yetu. Nchi ikiharibika, nchi ikiwa imechomeka, nchi ikiwa imekuwa na fujo na balaa, hakuna atakayepata nafuu. Kwa hivyo mwito wetu, kila mtu, kila kiongozi aweke chini silaha yake, apewe nafasi mazungumzo. Muhimu mazungumzo. Ikiwa watu wanazungumza wataelewana.